Ilikuwaje ukaolewa na miaka na umri mdogo namna hii mama? Ilikuwaje ukapeana mtoto wake ukiwa na miaka midogo mdogo namna hii?
Ni kwa vile walipendana
Mtoto wako alikuwa amependana na huyu kijana.
na yule kijana.
Huyu kijana alikuwa na miaka mingapi?
Saa hii ako na 45.
Okay, na 45. So ilikuwa ni age gap kubwa zaidi, eh?
Ni mzee.
Okay. Ilikuwaje? Maanake mtoto wako at 17 years old, wewe ndio mtu mzima zaidi, bado hajafikisha umri wa kuolewa. Kama mama, ilikuwaje ukampea mtoto wako licha kwamba anasema anapendana na mtu na tena unajua kwamba amemshinda kwa umri, ilikuwaje ukapeana mtoto wako?
Sikuwa ningejua walijificha. Huyu wakati alipomaliza shule, baba yake alikuwa mgonjwa. Na tukasema na baba yake, wacha kwanza baba atibiwe. Alikuwa anagonjeka kichwa. Na wakati tunasema hivyo, tukasema na huyu mtoto tukamwambia, vumilia tu mpaka baba awe hai tena. Wakati tulipomwambia hivyo, aliondoka, akatoroka kutoka huko. Akaenda tukamtafuta akapotea.
Okay.
Tukikaa hivyo
Alipotea kwa muda gani mama?
6 months.
Okay.
Tukaona mzee anasema kijana yake ameoa huyo mtoto. Sasa nifanye nini? Wakati niliambiwa hivyo na 6 months ago.
Alikuja baadaye baada ya kujua kwamba ameolewa, walikuja nyumbani kusema mama, sisi tumeanza maisha.
Baba ya ni kuka ya ndio alikuja. Na tukakaa nao wakakuja wakimaliza mwaka moja na nusu wakiwa na mzee.
Ilikuwaje my dear, mbona ulitoroka nyumbani? Nini ulikuwa unakimbia?
Nikaa nimeenda kutafuta kazi.
Okay. Wewe ndio mtoto ngapi kwa familia?
Wa kwanza
Mtoto wa kwanza. Hali nyumbani ilikuwa ni vipi?
ilikuwa sawa juu baba yangu alikuwa mgonjwa, nikasema acha niende nikatafute kazi.
Ulikuwa umemaliza shule?
Nilimaliza class 6, alikuwa anataka kunipeleka secondary.
Okay. So huyu mwanamume mlipatana naye vipi? Ilikuwaje?
Tulipatana Nairobi.
Okay. Wapi?
Isiri.
Okay. Kama unafanya nini?
Nilikuwa naosha huko.
Kwa duka? Okay. Kwa nyumba ya mtu ama kwa duka la mtu?
Kwa nyumba ya mtu.
Ulikuwa umeenda kwake?
Hapana, nilikuwa nimeajiriwa.
Okay. So wewe umeajiriwa unafanya kazi ya nyumba, ukakutana na huyu mwanamume, kama huyu mwanamume anafanya kazi gani?
Alikuwa nini? Alikuwa ameandikwa na hii kampuni ya kushima shimo za maji.
Okay. Hapo ndo mlipatana na akakuchukua kama mke wake. Mliishi kwa muda gani?
Miaka 7.
Miaka 7. Mlipata watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Watoto wako wapi sasa hivi tunavyozungumza?
Wako Nairobi kwa baba yangu.
Okay. Uliishi na huyu mtu umesema miaka mingapi? Miaka 4?
7.
Miaka 7 kwa pamoja. Ilikuwaje mkiishi kwa pamoja?
Tulikuwa sawa. Alikuja akapinduka hii mwaka mwezi wa 3 penye alishikana na huyo mwanamke.
Okay. Ndio mambo yakabadilika.
Mambo ikabadilika.
Okay. Alishikana na huyo mwanamke, alimleta kwako, alimleta kwenyu nyumbani ama ilikuwaje?
Alipatania town kwa kanisa.
Alafu
Wakaendelea hivyo, huyo mwanamke, huyo mwanaume akabeba watoto akapelekea huyo mwanamke wangu.
watoto gani? Watoto wako? Bwanako akachukua watoto wako akawapeleka kwa mwanamke mwingine. Okay, ulipomuuliza alisemaje?
Venye nilimuuliza alinichapa hii masikio akangoanisha kwa kuta. Akanifuruta, nikaachana na yeye, venye alinigonganisha hivyo chini nikamuondokea, nikaenda kutafuta nyumba na yeye akatafuta yake.
Okay.
Nikamwachia watoto na huyo mwanamke.
Ndio ilikuwa safari ya kwanza kukupiga. Kwa hiyo miaka 7 mliishi kwa pamoja. Okay. So ilipofanyika safari ya kwanza, ulimwambia nani? Ulikwenda nyumbani kumwambia mama? Uliripoti pengine kituo cha polisi? Ulimwambia rafiki yako wa karibu? Ilikuwaje?
Nilipigia baba yangu simu, nikamwelezea, nikamwambia ameniacha na akabeba watoto na amenichapa. Babangu akaniambia ni sawa juu ilikuwa wakati wa curfew, singeenda nyumbani. Baba yangu akaniambia ikiisha nitakutumia fare. Nikamwambia sawa. Nikamwambia baba yangu mimi nitafutie pesa nikomboe nyumba. Baba yangu akanitumia ngiri 2,500. Kana nikakomboa nyumba ya ngiri 1 Na 500 nikaanza hiyo ngiri moja imebaki, nikaanza biashara ya kuuza chipo. Nikaenda nikanunua karai, kila kitu yote na hiyo ngiri moja. Nikaanza kuuza chipo.
Okay. Ukaanza kujitegemea. So ilikuwaje ndio akakupata safari ya pili? Mlitafutana vipi?
Safari ya pili mimi sikuwa najua kama atakuja.
Okay.
Nilitoka kwa kazi yangu kwenda kwa nyumba. Nilikuwa asubuhi sikuwa naosha vyombo. Ile nimetumia jioni na asubuhi, naacha hapo nakuja kuosha jioni nikitoka kazi.
Okay.
Juu naamka saa 11 naenda kazi kuendea vitu. Naendea Makongeni, kuendea soko, naenda sokoni Makongeni, nakuja napata nimechelewa, siwezi rudi kwa nyumba. Naanza kutayarisha venye nitapika. Nikianza hiyo siku alikuja
Alijuaje kwako?
aliambiliwa na watu. Sijui nani alimuonyesha.
Ulikuwa unaishi wapi kabla ya kutengana naye?
Tulikuwa tunaishi Kiganjo tu.
Kiganjo. Na sasa hivi mahali ulienda kuhamia, ulihamia wapi?
Nilihamia hapo Kiganjo.
Oh, same estate tu. Okay. Ehe.
Lakini mbali na yeye, hata sikuwa anajua mahali anakaa na yeye hakuwa anajua mahali nakaa.
Oh. Okay.
Sijui alionyesha na nani.
Na kipindi hiki umeanza biashara, umeenda kwa nyumba yako mpya, bado mume wako alikuwa na wale watoto wenyu?
Alikuwa na watoto.
Okay.
Akakuja siku ya kwanza akuja nichapa, alikuja siku nyingine akakuja akabeba, alipata nimenunua ngazi. Akabeba ngazi ile yani mimeko mbili, akaenda nayo.
Okay.
Sikumuuliza na kuniambia, yeye alikuja akabeba. Mimi sikujua.
Kwa nini kumuuliza? Ulikuwa unamuogopa?
Mimi nilikuwa namuogopa juu alikuwa ananiambia nikimuuliza kitu ataniua. Akae na huyo Helen na watoto wake. Mimi nikaogopa.
Na yeye na Helen wako na watoto?
Helen ako na watoto watano.
Okay. Ambao si wa mume wako. Okay.
Penye alisema hivyo mimi sikuongea, akabeba ngazi akaenda. Nikang'ang'ana nikanunua ingine, hii ya meko moja. Nikasema acha ning'ang'ane ninunue imeko. Hiyo siku akuja nichapa alipata gas kwa nyumba na nimenunua chakula juu nilikuwa nimenunua chakula ya mwezi juu niko peke yangu. Nikinunua unga kilo 2 itaenda mwezi, nikinunua mchele kilo 3 itaenda mwezi juu sikulangi sana.
Okay.
Saa zingine naweza toka kazi nipate nimeshiba nisikatae kukula, nipike chai tu nikunywe na asubuhi niamke nikunywe hiyo chai niende sokoni.
Okay.
Hiyo siku ndio alikuja, ilikuwa Wednesday, alikuja.
Yeah. Wednesday tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe 1.
Hii mwezi wa 7. Huu tu mwezi.
Hiyo akakuja tarehe 1.
Okay.
Hakuwa na watoto.
Ilikuwa ni saa ngapi?
Alikuja saa 1 ya jioni.
Usiku. Okay.
Mimi sikumuongelesha na yeye kuniongelesha juu nilikuwa nimeenda kumwaga maji nje nikuje nitayarishe kuosha tu vyombo. Nikakuja kuendelea kuosha vyombo nikasikia mlango umeshikwa, kuchungulia nikaona ni yeye. Kaniekelea kofi akazima taa akaanza kunichapa.
Oh.
Akinitoa nguo moja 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 akaniambia nitakuua. Tulee watoto na Helen. Kuanzia leo watoto ni wa Helen. Mimi sikuongea, nikamwambia sawa. Kaniambia umetoka kwa wanaume kulala na wao ndio wamekubaia hizi vitu zote ziko hapa kwa nyumba. Nikamwambia sawa, Mungu anajua sijatoka kwa mwanaume na Mungu anajua nimetoka wapi. Sawa, nikaanza kuomba, nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu kama mimi ni wako nisikufe. Ndio alikuwa amechukua shuka akaanza kuninyonga. Ananichapa.
Majirani wako wako wapi sasa hivyo?
Hiyo plot ilikuwa ni mimi na vijana wengine. Hao watu walikuwa wameenda nyumbani wakafungiwa huko. Mungu hao vijana watu wakikuja kwa plot, vijana wanafukuza. Kijana mwingine akapita hapo akasikia nduru. Kijana akaenda akafungua geti akapata wamefunga na kufuli, akavuruta kufuli ka nini katokana. Akaingia akapata nimefungua nyumba, akaingia ndani. Msichana mwingine akakuja akikimbia akiwa na huyo jamaa. Huyo msichana akasukuma mzee na jamaa akanichukua akanirusha huko nje ya geti kama sina nguo hata moja.
Sasa mume wako?
Hapana, bwana yangu amerushwa kwa kitanda na msichana mwingine na huyo jamaa
Okay. Okay. Majirani walikuja kukusaidia wakakutoa kwa nyumba.
kwa nyumba bila manguo.
Okay.
Wakaniweka hapo nje na wakaniacha. Nilirokotwa na watu hapo. Mimi nikipelekwa sisi sikuwa najijua. Juu nilipelekwa Makongeni, nilipelekwa Kimusho police station.
Okay. Wakati unasema alianza kukuvua nguo moja kwa moja akikupiga, ulikuwa unasema alichukua kisu. Okay.
Akamlika akachukua Alichukulimulika na nini, juu nilikuwa nimewekelea kisu kwa meza, juu nilikuwa najitayarisha venye nitapika. Maji ugali ilikuwa kwa jiko, akazima. Nikaanza kunichapa kwa kunitoa nguo moja moja.
Okay.
Akaniambia atanidunga. Unaona kisu venye imempitia hapa? Hukunidunga hapa. Akaingiza kwa mdomo.
No.
Badala nikata huku ndani, ikaingia hapa juu. Ikanikata hapa juu.
Okay.
Akanidunga huku chini, akaanza kunikoroka hivi. Nikamwambia sawa. Mimi sikuongea na yeye. Akaona huyu mtu amekufa. Venye nilipiga nduru ya mwisho, nilinyamaza juu ameninyonga. Watu akaona nimekufa.
Oh.
Watu ndio walikuja wakaniokoa hapo.
Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Prisca, safari kwanza ilipofanyika mume wako alianza kukupiga. Mbona ku
Nilienda police station Kimosho.
Okay.
Venye nilienda huko hapo wakanipea OB number, wakunipea OB3.
Okay.
Wakaniambia ni sawa nikae na hiyo nini. Wakuniambia ni watamshika ama hatamshika. Mimi nikajua nimemripoti hapo na ameenda na watoto. Wakaniambia sawa. Mimi venye hiyo iliisha hivyo sikuenda tena huko. Mimi nikashindana na kazi yangu. Nakuza chipo.
Okay.
Nalipa nyumba. Nikajipanga.
Okay.
Juu hata nyumba yangu ndio nilikuwa nakaa, amefunga na kufuli, ameenda na funguo.
Sasa hivi
Saa hii sina nyumba. Alifunga nyumba na akaenda na funguo.
Hata na manguo yote alifungia na huko ndani.
Manguo zangu akachoma.
na nikuulize mami, okay.
Niulize tu.
Kuna landlord, mbona mkwenda kwenye landlord museme nyinyi ndio wenye wapangaji, mfunguliwe?
Hiyo niliacha tu nikasema Mungu atanipea pesa nimnunulie ingine. Hiyo nikaiacha tu.
Okay. Na kila kitu tunavyozungumza sasa hivi, huyu mume wako yuko wapi, baba watoto wako?
Lakini
Ameshikwa.
Oh, wow, good news. Alishikwa na afisa wa polisi eh? Kwa hivyo yuko katika kituo cha polisi. Ilikuwaje?
Ilikuwa Sunday. Alianza kupigia baba yangu simu, akamwambia nataka kuletea watoto wake manguo. Baba yangu akamwambia mimi sina shida, letea watoto. Penye alienda kuchukuliwa Pangani, mama yangu akaambiwa na baba yangu, nikimuona nitakupigia simu uende polisi. Mama yangu akapigiwa simu akaendea polisi, baba yangu akakuja kwa nyumba na yeye. Mimi nikawapea chai wakakunywa, akaanza kucheza na watoto wake, akipiga story na watoto wake. Alistukia polisi wameingia kwa nyumba, wamemkamata, wamemweka mbingu ndani.
Shameless man. Shameless. Yaani amekupiga, umeenda hospitalini, ulilazwa kwa siku ngapi?
Nilazwa siku 4 juu nimefanyiwa operation, juu tumbo ilikuwa imefura na damu ilikuwa ndani, wakanifanyia operation hapa Kenya, Nairobi.
Ulilazwa siku 4. Okay. Okay.
wewe
Nairobi Women Hospital.
Okay. Okay. Oh. Na uko sawa sasa hivi unaweza kutembea?
Sasa naweza tembea lakini siwezi harakisha venye nilikuwa nafanya kitambo.
Okay.
Sasa inaenda pole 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 pole.
Bado unapata matibabu eh? Pole sana Prisca.
Asante.
I don't even know what to say. Mlipopatana alikuwa ni mtu aina gani? Alikuwa tabia yake ilianza kutoka kitambo ama ni kitu kimekuja kipindi hiki?
Nimekuja hii mwaka.
Hakuwa hivyo. Alikuwa ni mtu aina gani?
Alikuwa pasta kabisa.
Mtu mzuri? Okay.
Ameharibiwa na huyu mwanamke.
Helen. Okay. Baada ya kupatana na Helen ndio kukaribika. Mama, ulipopata habari, mimi ni mama watoto watatu wa kike. Sijui naweza kufanya kitu gani. Nimetoka na machozi hapo awali. Yaani nimejiweka kwa miguu yako.
nguo yake.
Yaani kama mama, ulihisi vipi wakati ambapo ulipata habari kwamba mtu amechukua kisu anaweka kwa sehemu za siri za mtoto wako?
Wakati niliposikia hii habari, mimi sikuwa kaa nikiamini. Alipigiwa na jirani, nikawauliza, kweli mnajua ni nani? Wakaniambia, wewe hujui, yeye anaitwa Regan Maruki. Wewe hujui Regan? Na wanamjua. Na ni kwa nini? Na kwa wapi sasa? Jirani wakaniambia, tukimpata amekimbia, na tukimpata utakuta maiti yake. Unajua huko ushago hakuna pesa.
Juu sisi ni kung'ang'ana kibarua kibarua tukiwa na baba yake. Tulikimbia kwa jirani tukawaomba pesa. Tukitoka huko na unjue mipaka haijafunguliwa. Tukitoka huko tulikuwa na 10,000 ya kuomba. Tufanye hii kitu turudi tuwatafutie pesa zao. Wakati nilimkuta haki machozi ilitiririka. Na wakati nilisikia hii kitu tumbo yangu ikajaa maji hivyo. Hata nikiona kitu jina gani siwezi nikakula. Kifikiri mtoto wangu. Na nikikaa hivyo jirani wakanipigia simu wanakiuliza, "Unajua kama Prisca ako kwa TP saa hii kwa Inooro?" He, nikaona kama mtoto wangu singempata, ningepata maiti. Wakati nilimkuta akinililia. Nililia mara tatu.
Unajuta mami, mtoto wako alitoka nyumbani akiwa na miaka 17 Akiwa mzima ndio.
Na akiwa mzima.
Alitoroka akasema ameenda kutafuta kazi, lakini baada ya hapo akapata penzi, akaanza kuishi na mtu. Kwanza amemshinda umri, hajamaliza shule. Unajuta kama mama hukumkomboa mtoto wako, kwanza kwa mtu mzima, pili kwake yeye kutomaliza shule. Unajuta kama mama?
Lakini nasema Mungu ni mwema. Ndio mtoto wangu ako hai, anaendelea vizuri. Naomba Mungu anampea shukrani.
Okay.
Tukikaa hivyo, huyo kijana akaanza kujitokeza. Akapigia baba yetu simu. Sasa unaona niko na jaji, tukutane kotini. Akaulizwa na baba yetu kufanya nini na huko. Baba yetu akamwambia mimi sina shida. Tuseme tafuta siku moja tukutane tuongee. Akamwambia mimi siwezi kujitokeza, ninajificha. Akaulizwa ni wapi hapo, siwezi nikasema. Baba tukaenda kwa huko tukawaambia ofisa, wakatuambia msimpigie tena, lakini akimpigia ongeeni na yeye. Aliongea baba yetu akaambiwa usimtusi, muite tu juu amejificha na tuwezi tukamuona, muite tu na pole pole na maneno matamu, muite muite. Ndivyo kila siku akipiga simu baba akamwambia sisi hata hatuna ubaya. Kuja tu. Kuja tu, mtoto wetu aendelee vibaya. Kuja tu. Sadi akatupigia asubuhi saa 12. Sasa nimetoka, nitakuja wapi? Baba akamwambia saa hii kuja Pangani. Akakuja baba akitoka nyumba akaniambia nikimuona hivyo na macho nitakupigia simu uende polisi. Wakati alipomuona akanipigia simu, akaniambia enda tu. Mimi nikaenda huko John Saka. Nikaeleza askari, wakanipea askari yule. Wakati tulipokuja tulimkuta kwa nyumba akicheza cheza na watoto wake.
Okay.
Kaonyesha cup na
Unasema hapo awali kwamba mnaishi nyumbani Kitui. Hapa Nairobi hamna nyumba kabisa.
Hatuna nyumba.
So mnaishi vipi? Mnaishi wapi hapa mjini Nairobi?
Hapa Nairobi wakati huyu msichana alipatwa na hii shida, watu wa Inooro walikuja. Wakamuuliza tunataka namba yako, akamwambia mimi sina simu. Mzee alichukua simu, akaninyang'anya akatupa. Haya, akawaambia nataka niwapee wa mama, akampea. Unajua watu wa Inooro ndio wana hizo habari.
Yeah.
Haya, tukikaanga hivyo watu wa Jeddah wakanipigia, mama Prisca, sasa hii tuko wapi? Sasa hii tuko Thika kwa Msamaria mwema tena.
Kwa hivyo ni Msamaria mwema aliona akawachukua.
Na akamchukua.
Kwa hivyo sasa hivi mnaishi kwa Msamaria mwema. Tunavyozungumza mko kwa Msamaria mwema. Na hospitali Nairobi Women's wanakushughulikia bure au hakuna pesa zozote unazolipa.
Au wa Jeddah.
Unafanya shughuli gani mamangu ukiwa nyumbani?
Kibarua tu. Na mvua ikinyesha nilime.
Kibarua, eh? Okay.
Na unajua huku kwetu mvua si haikukaji vizuri.
Nini si kuimbwa? Okay. Prisca, kwa msichana ambaye pengine ana wito wa kutaka kwenda kuolewa mapema. Okay, jinsi ulivyoolewa mapema. Okay? Ameona dalili za mwanamume ambaye pengine ni violent, unaweza kumpatia ushauri gani? Unaweza kutoa ushauri gani? Yaani kwa kitu ambacho umepitia, unaweza kupatia mtu ushauri gani? Mtu yote ambaye anaona anapitia dhulma katika ndoa yake.
Naweza waambia kama mtu amekosana na bwana yake, amuondokee mapema. Kama mimi ningejua mapema, ningemuondokea na tuachane na yeye, nimwachie watoto alee watoto wake. Sasa mtu ukikosana na mzee wako ama ukosana na bibi yako, muache wewe, ondoka.
Okay. Okay. Mama, ni mafunzo gani umepata
Kwa huyo kijana.
Baada ya kuona uliacha mtoto wako akaolewa kwa umri mdogo. Okay. Yale amepata, shukuru Mungu yuko salama. Kwa kina mama wenzako ambao wanakusikiliza sasa hivi.
Hawa nawaambia wakalishe watoto wao chini, wawaongeleshe, wawapee maneno matamu na waonyeshe hapo mbele itakuwaje. Wasione hapo ambao wamekanyanga.
Una watoto wengine wangapi?
Watatu, huyu ikiwa nne.
Okay. Huyu ni mtoto wa kwanza.
First born.
First born. Wale wengine ni wadogo wake. Watoto wa kike wa kiume?
Watoto wa kike ni watatu, vijana ni mmoja tu.
Okay. Kuna yote ambao unaweza kubali akaolewa mapema?
Mimi siwezi kubali.
Okay.